Tunaongelea neema ya utume, tunaongelea neema ya utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyothibitishwa na ujio wa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam.
Sawa kabisa. Maana yake unathibitisha Mirza ni nani?
Nadhani tuanze mjadala hapa, tunapoteza wakati mdogo sana.
Yaani ina maana gani mzee Kaluta?
Hayo yote tunaingia kwenye mjadala
Mzee Kaluta, mimi nikiwa kama mwenyekiti, yani nasimamia upande wenu na upande wetu. Maana yangu jana tulizungumza kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho. Sasa isije kurudiwa mada hii karibuni wiki mbili au tatu tukawa tunazungumza tu Muhammad ni mtume wa mwisho, na wakati aya 33:40 inazungumza Muhammad ni mtume wa mwisho.
leo, tunaongelea leo
Maana yake tuchague mada nyingine ili wasikilizaji pia wajue kwamba leo tunazungumzia je, Paulo yani Mirza kachaguliwa na nani kwa mtume? Ndio hadhiri shura ya jana. Lakini leo kitu kingine maana yake kinakuja na sura nyingine. Hata yule mwandikaji anataka kujifunza anajua jana tulijifunza Muhammad ni mtume wa mwisho, leo tunajifunza Mirza ni nani. Umeona bwana, kama jana tulijifunza Muhammad ni mtume wa Mungu, leo tunajifunza Mirza ni nani. Umeona bwana, kachaguliwa na nani? Umeona maneno hayo bwana.
Yote inaingia ndani ya neema ya utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuthibitishwa na ujio wa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam.
Itakuwa hiyo mada moja. Sasa huwezi kutumbukiza mada tatu kwa wakati mmoja. Maanake tukiwa tunazungumzia Nabii Isa Jafa ni mada peke yake, tukiwa tunazungumzia Muhammad ni mtume wa mwisho ni mada peke yake, tukiwa tunamzungumzia Ghulam Ahmad Mirza hii ni mada naye peke yake vile vile. Tunafanya mijadala na watu wengi. Wewe mzee Kaluta, kama ninavyozungumzaga, wewe siku nyingi sana umefanya mihadhara, nafikiri sio mgeni sana mihadhara.
Inaonekana kuna kitu fulani unakiogopa.
Mimi sina ninachokiogopa.
Tunaongea hapa
Mimi unaposema unapotaka kunichanganyia mada, manake nina wasiwasi wewe na hiki ambacho tunataka kukifikisha ndio nakiogopa. Kwani leo tukichagua Muhammad Ahmadi, nani kamchagua kwa mtume? Hii wewe unaogopa kitu gani?
No, tumekwambia, tumekueleza hivi kwamba tunaongelea yote hayo. Uthibitisho umethibitishwa na Ahmad alayhi salam kwa kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Tutatoa uthibitisho huo, tutatoa uthibitisho huo kwamba Ahmad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tutatoa uthibitisho ndani ya vitabu vitakatifu. Ndio unachotaka wewe.
Swali langu nielewe vizuri mzee Kaluta, mada ya leo manake title tuandike mada gani juu ya kichwa cha habari, maanake mtu anaposoma.
Mada ni utume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliothibitishwa na ujio wa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam.
Jana tulizungumza mada gani mzee Kaluta, kama una kumbukumbu?
Jana tuliongelea kama umevyosema, je, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho?
Imekwisha ile.
Hamjajibu hata swali moja, unasema unataka kukimbia huko eh? Jana umeulizwa maswali hujatoa hata aya moja, umetolea aya nyingi, hujajifunza hata moja. Sasa umeshaona unapata hofu, sasa unataka kukimbia huko, kukimbilia kwenye nani? Hii hapa ukasema haijaisha, bado ziko aya kibao. Unaangalia, unataka kwa nini unataka kukimbia hiyo? Ndio maana tukakwambia tutaongelea kuhusu utume wa Isa wa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, pamoja na kuendelea kwa utume, sababu Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad hawezi kuja kama hakuna utume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usijaribu kutafuta njia kutaka kukwepa kule.
Mzee Kaluta,
Watu wanataka waelewe, wameacha shughuli zao, wanataka waje waelewe nini kinachofanyika.
Biblia Yesu anasema kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili, kwa maana utampenda huyu na kumchukia huyu. Huwezi kuchanganya mada mbili kwa wakati mmoja, hata siku moja. Yaani Kristo peni ni sindano moja na dakika zake, masaa 8 unachomwa nyingine. Umeona bwana? Sasa hii Ni masaa mawili tu, baada ya masaa 10 na 20 unakuja tena unachoma tena kidogo unaondoka, lakini mada tofauti tofauti. Yaani nilichouliza mimi leo tunazungumzia mada gani? Mada ya Muhammad ni mtume wa mwisho ilikwisha jana, ndio ninachokusudia.
Hatuongelei hiyo, tunaongelea utume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliothibitishwa kwa ujio wa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam. Jambo jepesi. Kwa nini unaogopa hiyo?
Kwa hiyo mada hiyo umeichagua wewe, sawa?
Wewe kama ulitaka kubadili mada ungefanya kama mnavyofanya kila siku, tunakuja ofisini pale, tunakaa, tunakubaliana. Unakuja kushtukiza hapa mradi wake nini?
Yaani hivi kufuatana ofisini ni labda nataka nikwambie mada ichaguliwe ofisini, isipokuwa kule ofisini tunakuja kuhakikishiana mikataba. Baada ya hapo tukikubaliana kule sisi tunakuja kuambia watu kwamba leo tuzungumze kitu fulani. Baada ya hapo mada zingine zote zinachaguliwa uwanjani. Ala kulli hali Waislamu hata wao kwa Waislamu wanajua leo wanajadili mada fulani.
Hatujafanya mkataba, tunaendelea na mada ile ile.
Kwani katika mkataba tumeandika mada gani mle?
Jana tuliongelea habari ya kuendelea utume, yaani Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio mtu wa mwisho, na tulikubaliana wote wawili. Sasa leo kama unataka kubadili kabla ya mkataba, kwa nini wewe unaiogopa hii mada?
Labda mzee Kaluta, kwa sababu umeingia katika mkataba, nataka nikuulize. Mimi siogopi hiyo mada.
Basi tunaendelea nayo, haijaisha, haijaisha.
Yaani wasiwasi wangu hivi. Nimemaliza nikasema hivi, Mzee Kaluta, hiyo mada umeichagua sasa. Kwa hiyo ile mada jana imekwisha.
Hii tunaendelea nayo toka jana. Hii ya utume wa Ahmad tunaendelea na mada yetu toka jana. Alafu kama unataka tubadili, tutakaa pamoja tuweke, tukubaliane. Sasa tunaenda mada ipi? Kwa sababu hatujakaa chini, kwa hiyo tunaendelea na mada ya jana.
Mimi nafikiri mada ile ya jana.
Watu wanataka kujua hawa kwamba je, baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna utume hamna? Mnataka kuwaficha hawa watu wasielewe, wale waje waelewe.
Mzee Kaluta, Mzee Kaluta, Mzee Kaluta, assalamu alaikum.
Sawa.
Yaani ni hivi mzee wangu, siku ya kwanza kama unakumbuka tulipokuwa Mlapakolo, mkaja tukazungumzia ya kwamba nyinyi kwa madai yenu mkadai ya kwamba Nabii Isa amekufa. Ilikuwa ni mada ya siku ya kwanza, lakini sisi Waislamu tunaamini ya kwamba Nabii Isa hakufa. Mada hii tukaizungumzia siku ya kwanza na siku ya pili tukawa wenye kuirejea, mada ikawa yenye kuisha. Siku ya pili yake mkachagua mada nyingine ya kwamba utume unaendelea. Sisi kama Waislamu tukasema utume hauendelei. Mada hii tukaizungumzia siku ya kwanza, muhadhara ukawa wenye kuisha. Muhadhara ukaja ukaanza katika kiwanja hiki kingine, tukairejea siku ya jana mpaka jioni, maana yake mada tulikuwa tumeimaliza. Sasa hakuna tena mada nyingine inatakiwa tena tuizungumzie kwa muda wa siku tatu, isipokuwa leo, siku ya leo mwenyekiti amependekeza mchague mada nyingine kinyume na zile tulizokuwa tumezizungumza.
Sasa tutakubaliana, tunatakiwa tukubaliane. Huwezi ukaja ukaamua ghafla hapa kama mlivyokuwa mnafanya mwanzo, mnatupata tunakubaliana. Sasa wewe tunaamua ghafla hivi hapa, mradi wake ni kwamba kuna hoja zile ambazo mnaogopa tusiziibue tena, kwa sababu leo nimekuambieni, leo tunataka dakika 5 5 5 5 5 5.
Sasa ni hivi.
Hiyo mnaikataa kwa nini? Kwa sababu tukishakuwa 5 5 5 5 mtu anapata kwenda kwenye dakika 20, unakaa unajiminya huko, unafikiria maswali unaulizwa huyajibu, alafu nafika saa za mwisho mnampachika mtu wenu yule wa Mwanza, mnampa fursa ya kuongea bila majibu, mnafunga mkutano, alafu watu wanaondoka na taswira nyingine.
Sasa
Huo sio mjadala. Anamaliza mtu wenu, alafu mnaleta leo tunakwenda na mada, tunaendelea dakika 5 5 5 5 mpaka mwisho.
nisikilize basi mzee Kaluta.
Kama unataka mada nyingine tukubaliane, kesho tutaianza, lakini leo tunaendelea na mada ya kuendelea utume.
Sasa nisikilize mzee Kaluta.
Watu wanataka kujua ushahidi unaothibitisha kwamba utume unaendelea. Usiamini kule Mlapakolo ilikuwa ya Mlapakolo, hapa Mwembe SONGO, watu wa Mwembe SONGO wengi wapya hapa.
Nisikilize.
Kwa hiyo hao wana haki pia kuelewana, kama kule tufanye siku mbili na hapa pia tufanye siku mbili kwa ajili faida ya wale watu wapya.
Nisikilize basi. Sasa wewe ulisema kama tunataka tuweke kitu kingine tuje kwenye ofisi yenu tukubaliane. Mbona wewe umeleta kitu kingine cha dakika 5 5? Tumekubaliana ofisi gani sasa?
Hii ni dakika tu, lakini mada ni ile ile.
Sasa nisikilize.
Mada ni ile ile.
Mzee Kaluta nisikilize.
Wewe unachange mada mimi nasema ni ile ile, ila nasema dakika 5 5. Kwa nini dakika 5? Mimi nikiongea haina maana wewe utapata sifuri. Wewe pia una 5, mimi pia nina 5, wewe pia una. Wakati huu ndipo watu watakapoweza kuchambua kitu, kuelewa kwamba ukikimbia swali baada ya dakika 5 utakuja kuelezwa pale bana, kitu unachoogopa.
Nisikilize mzee Kaluta. Nisikilize basi.
Waislamu wamesema hivi, kile unachokitaka wewe tutakifanya, mada tutairejea ile ile ya kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho, mada tutairejea, lakini muulizaji swali atauliza dakika 3, mjibuji dakika 5 kama kawaida. Mada hiyo hiyo, Muhammad ni mtume wa mwisho. Kwa hiyo tutakupa dakika 15.
Mnaanza nyinyi leo. Leo mnaanza nyinyi. Kwa sababu nyinyi mnafanya safari ya mwisho mnafunga mjadala.
Tuanze sisi leo. Haya basi, hamna tabu. Haya, tutaanza sisi.
Leo mnaanza nyinyi.
Haya, Waislamu takbir, takbir. Haya, Mzee Kaluta bwana, mimi kila siku namwambia mzee wangu, yaani siku zote namwogopa yule mzee wa Mwanza. Mzee wa Mwanza yule pale anakuja. Wewe sidhani ajaja, alikuwa anakusikia, alikuwa msikitini. Wewe mzee wa Mwanza, mzee wa Mwanza. Yule pale
Hakuna mtu anayemwogopa mzee wa Mwanza. Mzee wa Mwanza kaongea vitu jana akakimbia, amemkimbia.
muda umekwisha.
Tumsubiri apate majibu yetu. Kwa hiyo tuongopee watu eti tukamwogopa. Mtu wa kusimama ulingoni, anasimama ulingoni hapo anakimbia, mnamkimbiza, anasema tumeogopa.
Mzee Kaluta, Mzee Kaluta, kutokana na muda wa kibali lazima tukubaliane muda wetu tufunge.
Asimame asubiri majibu yake hapo.
Hata ninyi kule Karume ilifikia hatua kwamba swali moja tumeuliza mkatuambia muda umekwisha, tukakubali kutokana na kibali. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuhusu swali lingine tukaja tukanyimwa kibali siku nyingine.
Mimi nasema unasema tumemkimbia, hatujakumkimbia wala tumuogopi. Ana hoja gani? Alitoa hoja gani jana zaidi ya kukashifu?
Haya, mimi leo kweli nasema sio huyo mzee Kaluta mzee mwenyewe.
Kuna aya yote alitoa? Sio Waislamu. Aje hapa leo tunamsubiri hapa.
Haya, Waislamu takbir,
Lakini aje hapa ulingoni, alafu tunampa sisi vitabu.
takbir. Alhaji Kabunda anaingia katika viwanja hivi kwa furaha kabisa.
Sawa, Alhaji Kabunda mpe hizo dakika anze, maana wamemsifu sana toka jana. Kwa hiyo leo watu wana shauku kubwa ya kumsikia Alhaji Kabunda aje aanze hapa, alafu sisi tutamjibu.
Haya, dakika 15 tunatoa kila muhadhiri dakika 15 15. Mada Muhammadi ni mtume wa mwisho, dakika 15 15. Kuna kusamalizi dakika 10 10, muulizaji dakika 3, majawabu dakika 5. Mada haya, Waislamu takbir, takbir. Tunaanza mjadala wetu kwa dakika 15 15 za mwanzo. Atakayeanza muda huu Al-Akhi Ustadhi Rajabu Hamisi Kibabura, dakika 15. Ona bwana, mzee wangu mzee Kaluta anatetemeka, alijua nampandishia Alhaji Kabunda. Mje Najira kukuruka dakika 15.
Wewe unamkimbiza huyo Alhaji. Sisi tunataka huyo tumsikie leo, tumpe vidonge vyake, bado unaendelea kumficha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi alama bil qalam alama al insana ma lam ya'lam. Thumma salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kiongozi wa umma kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama mada kama inavyosomeka, sisi Waislamu tunasema Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, bimaana mara baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuna mtume mwingine anayekuja baada yake. Ndugu zetu upande wa pili Ahmadia au Makadiani, Ahmadia, wao wanasema utume unaendelea baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mada nadhani ilizungumzwa tokea jana, vitu vingi vikawekwa wazi, lakini tu kwa sababu moja kubwa, sura ya 18 aya 54 ni sababu moja kubwa iliyosababisha mpaka leo hii tuendelee.
18
54.
54 Alkarimu inasema hivi: Aha, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Mola wenu.
Sura ya 18 aya 54
Aya 50. Haya, ngoja niangalie. Inasema hivi,
inasemaje?
na bila shaka tumeeleza watu katika hii Qur'ani kila mfano,
Ndiyo. Bila shaka imeelezwa katika Qur'an jana pale, kila mfano umetumiwa kuweza kuelezea kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho. Yaani kila mfano, kila kitu tumezungumzia,
lakini mwanadamu
lakini mwanadamu hawa
amekizidi kila kitu kwa ubishi.
basi ndio sababu ya sababisha leo turudie. Wanadamu hawa wamezidi kila kitu kwa ubishi tu, wameng'ang'ania tu utume unaendelea, utume unaendelea. Basi leteni aya inayosema utume unaendelea wapi? Watu aya za kubabaisha babaisha tu, za mifano mifano tu. Lakini Mungu anaposema utume unaendelea, atakuja mtume mwingine, hakuna, ila tu kubabaishaji. Sasa sisi leo tutatumia dakika zetu 15 kuweza kufundisha tena. Tunajua kwa hawa si sawasawa ya kutwanga maji kwenye kinu, lakini tunachokifanya ili watu waweze kuwatambua mitaani watakakopitieni na hoja zao na vitabu vyao, basi mtambue hawa ni watu wa aina gani. Hilo tu ndio kubwa ambalo linalosababisha kuweza kufundisha zaidi tena hii leo. Lakini tunajua hapa kwa hawa tunatwanga maji kinuni. Moja, tuanze kwanza kuzungumzia mambo yenyewe. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea na mambo mengine, masikio ya watu yaweze kuisikia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu wao baadaye waje wapindishe pindishe, hakuna matatizo. Lakini kwanza masikio ya watu yaweze kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanasemaje. Tunaanzia hapa hapa sehemu ambayo kila siku wanaletea ubishi, sura ya 33 aya 40.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu,
Aha. Muhammadi si baba yote katika wanaume wenu. Hii kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea wazi hapa. Yaani hii aya nimeitoa kabla sijaendelea kwa aya zingine, ili kila mwanadamu, kila mtu anayesikia aweze kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanasemaje. Endelea.
bali yeye ni mtume wa Mungu,
Bali huyo Muhammadi ni mtume wa Mungu. Aha.
na Muhammad mwisho wa mitume.
Ni mwisho wa mitume. Ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani iko wazi kwenye masikio ya watu kwanza iweze kusikika, watu waweze kutambua. Ndugu zetu hawa makadiani wanasema kwamba Muhammad sio mtume wa mwisho. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba Muhammad ni mwisho wa mitume. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo tunaiweka wazi wakati tunaiendea mada yetu, ili kila mtu apate kuelewa kwamba Mungu kashamaliza, amekwisha sema kwamba Muhammad ndio mwisho wa mitume. Lakini kwa nini tunazungumzia hivi? Na kwa nini tunasimama kifua mbele kuitambia hii aya? Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara baada ya kuthibitisha hilo, kutufahamisha kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho. Lakini ikiwa Muhammad ni mtume wa mwisho, ina maana kuna karne na karne zinakuja na Muhammad amekwisha kufa. Hizi karne zitaishi vipi bila mtume? Zitaishi katika mazingira gani? Ndio kauli ambazo au ndio fikra ambazo ndugu zetu walizokuwa nazo kwamba karne zinakwenda, watu wataishi vipi bila mtume? Mwenyezi Mungu alikusharijua hilo kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho na watu wanahitajika kuonywa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza akatoa sifa ya umma huu. Kwa sababu gani Muhammad ni mtume wa mwisho? Akaipa sifa umati wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sura ya 3 ya 110
Aya 110 inasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Aha,
Nyinyi ndiyo umma bora kuliko umma zote zilizodhihirishiwa,
subiri kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ya kumpa Muhammad kuwa ndiye mtume wa mwisho, Mwenyezi Mungu anasema ninyi umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwanza ndiyo umma bora kuliko umma zote zilizotangulia nyuma. Kwa sababu gani?
zilizoishishiwa watu wa ulimwenguni.
Ndiyo
Maana mnaamrisha yaliyo mema
nini wenyewe, endelea,
na mnakataza yaliyo maovu.
wenyewe, bimaana wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hawahitaji mtume mwingine.
Yani hakuhitajiki mtume mwingine kwa wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiacha kazi hiyo ya mitume, akaiacha kwa wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na akauita kwamba umma huo ndio umma uliokuwa bora, kwa sababu wenyewe pasina mtume wanaamrishana aliyokuwa mema na wanakatazana aliyokuwa mabaya. Sasa kwa kuwa kazi hiyo inafanywa na wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatoa agizo lililokuwa rasmi, yani akatutuma wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bila pasina kuwepo mtume mwingine wa kuja kufanya kazi hiyo. Mwenyezi Mungu akautuma wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sura ya 3 aya 104. Kama ingelikuwa utume unahitajika kuwepo, basi kazi hiyo aliyetutuma Mungu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingeitoa, kwa sababu hajaitoa katika umma wowote isipokuwa katika umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio wa mwisho. Aha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Na wawepo katika nyinyi watu wanaolingania kheri, yaani Uislamu.
Subiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa kashafunga pazia la utume sasa anasema wawepo katika ninyi. Hiyo kazi ya mitume waliokuwa wanaifanya, wawepo katika ninyi watu wenye kuulingania kheri Uislamu. Kwa kazi hiyo iliyokuwa inafanywa na nani? Na manabii, imehamishwa kutoka kwa manabii ikaletwa kwa wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mpaka leo hii dunia nzima utawakuta wafuasi wa Mtume Muhammad pasina kuwepo mtume wanafanya kazi ile iliyokuwa ikifanywa na manabii. Na ndio maana Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kifua kipana, kwa kuona yale mambo yaliyokuwepo katika umma wake, akasema tu wanachuoni ndio warithi wa manabii, kwa sababu wanachuoni wa umma wake ndio warithi ambao wanaofanya kazi za manabii, hakuhitajiki kuwepo kwa mtume mwingine. Lakini kuna vitu ambavyo tunaweza tukatoa challenge kidogo kwa ndugu zetu makadiani ili wakae wakitafakari. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho tukakitoa, sura ya 10 aya nambari 47
10:47 inasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Aha.
Na kila umma ulikuwa na mtume.
Subiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kila umma una nini? Una mtume. Yaani kila umma una nini? Una mtume. Sasa kama kuna mtume mwingine, ina maana huyo mtume naye anakuwa na umma gani sasa? Maana huu tunayo unaitwa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu hawa kama wana mtume mwingine, umma gani wao? Au ndio ummati Mirza? Maana kila mtume ana umma wake bwana.
Umati Mirza
Labda ndugu zetu ndio ummati nini? Mirza. Lakini ukiachana na hayo kwamba kila umma unakuwa na mtume wake, na tunatambua hata wao nadhani wanakiri hilo kwamba huu tuliokuwa nao ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nadhani hata wao wanakubali, sidhani kama wanakataa. Sijafikiria vizuri, labda wakija hapa tatueleza kama wao wanakataa kwamba usio ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini huu ndio umma nini wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ndio umma wa mwisho. Umma wa nini huu? Wa mwisho. Sura ya 56, hebu nisomee aya 10.
56:10 Al-Karim
Aha.
inasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na walioko mbele kabisa katika heri, nao ndio walioko mbele, hao ndio watakaokaribishwa Mwenyezi Mungu katika mabustani yenye neema.
Sawa. Ndio. Ndio.
Sehemu kubwa katika hawa
Sehemu kubwa katika hawa
ni miongoni mwa watu wa mwanzo huko,
ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa humo, umma za mwanzo mwanzo za watu wa mwanzo huko. Aha.
na sehemu ndogo ni miongoni mwa watu wa mwisho.
Na sehemu ndogo miongoni mwa watu wa mwisho
Umma huu wa Nabii Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ndogo ni sehemu ya umma wa mwisho, ni umma wa nani? Wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huu ndio umma wa mwisho. Kwa kama umma wa mwisho, ina maana una mtume wa mwisho. Mtume wa mwisho ni nani? Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo huu ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio umma wa mwisho, na kazi zake alizokuwa akifanya manabii zimeachwa kwa wanachuoni ambao ndio wanaofanya kazi zile zilizokuwa zikifanywa na manabii. Ndio maana ukawa ndio umma wa mwisho na mtume wake ni mtume wa mwisho. Ama tukiachana challenge hiyo ambayo tumewapa, tunatoa challenge nyingine kwenu tena makadiani. Tunatoa hapa challenge nyingine, sura ya 22 aya nambari 67
22:67 Alkarimu inasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Aha.
Kila umma, kila umma tumejalia kawaida ya ibada wanaoishika.
Kila umma, kila umma. Subiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kila umma tumeujalia kawaida ya ibada wanayoishika. Kwa hiyo huu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye mtume wake ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma huu una desturi zake za ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfunulia mtume wa mwisho. Kama kuna mtume mwingine, yani kama yupo mtume mwingine kafunuliwa sheria gani na ibada gani ambazo alizokuwa anazitenda? Waje atuambie hawa. Huyu Mirza na ibada zao ni ibada zilizofunuliwa na huyo mtume wao ni ibada zipi? Challenge tunatoa kwenu ili muweze kutambua kwa nini Waislamu tunaposema Muhammad ni mtume wa mwisho tuna vigezo vingi ambavyo vinavyothibitisha kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho. Vingi kabisa vimejaa. Kwa tukiachana na hilo, labda kwanza, kwa sababu najua wazi hapa atakapokuja kuna aya zitatumika. Kuna aya zitatumika. Kuna ile aya ya mwisho iliyosomwa jana, sura ya 3 aya nambari 81 kama sikosei. Hebu kwanza tuivunje vunje kabisa hoja ile, tuivunje vunje kabisa, alafu wakija watafute aya nyingine ya kutumia.
Inasema ngoja tuibomoe.
Tuifumue kabisa juu kwa juu.
Na kumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa manabii akawaambia.
Subiri. Hii aya wakija hapa wataitumia hii. Tunaibomoa kabisa juu kwa juu, kwa sababu najua dakika 10 zitakazokuja zitakuwa ndogo kuweza kuzungumzia. Tunaibomoa kabisa juu kwa juu. Aya inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi na manabii. Kwanza ieleweke, Mwenyezi Mungu anaposema alipochukua ahadi na manabii, kwanza manabii hapa duniani hakuna wakati waliokuwepo wote pamoja, hakuna. Kwa manabii ina maana walikuwepo kiroho, wote walikuwepo, kwa sababu roho zote ziliumbwa wakati huo kabla sija hapa duniani. Kwa roho za unabii zilikuwa tayari zimeshachaguliwa kwa unabii. Kwa Mwenyezi Mungu anaposema kumbukeni Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi na manabii, ina maana katika ulimwengu wa kiroho wala si katika ulimwengu wa kimwili, kwa sababu haijawahi kutokea manabii wote wakawepo hapa duniani kisha Mungu akazungumza nao kwa wakati mmoja, haijatokea. Endelea.
Akawaambia, nikishakupeni kitabu na hikma, kisha akakujeni mtume msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi.
Aha. Subiri. Aya inasema nikisha kupeni kitabu na hekima, kisha akakujieni mtume mswadikishaji wa yale yaliyokuwa pamoja nanyi. Ndugu zetu akija hapa watasema, yani kwa hoja ambayo haingii akilini. Ndio maana nimeamua kuibomoa juu kwa juu hii aya ili watu waweze kuitambua vizuri. Nikisha kupeni kitabu na hekima, kisha akakujieni mtume mswadikishaji, mumfanyeje? Endelea.
Inasema akakujieni mtume msadikishaji wa yale pamoja nanyi, ni juu yenu kumwamini kumsaidia.
Na nini? Subiri. Mwenyezi Mungu anasema ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Kwa mtume huyu msadikishaji, kwanza kwa mujibu wa hii aya ni wale mitume wanaokuja wawili wawili kwa wakati mmoja. Sio mitume ambaye anakuja huyu kafa afu baadaye aje mtume mwingine ndio azungumziwe hapa. Atamuamini vipi na atamsaidia vipi wakati yeye hayupo duniani? Kwa mitume wasadikishaji alokusudiwa hapa ni wale mathalan Musa na Haruni, mathalan Haruni na Yahya na Isa. Ni wale mitume ambao wako wawili kwa wakati mmoja.
Kwa mtume anayepewa kitabu kisha atakaja mtume mwingine msadikishaji pamoja naye, basi amwamini katika kumsaidia ile kazi ambayo alikuja naye kufanyaje, kuifanya, sio mtume wa kuja baadaye. Kwa hiyo aya nimeibomoa mapema makusudi, kusudi wakija hapa lolote atakayozungumza mjue kwamba kinachokusudiwa hapa ni kitu gani, sio kile ambacho wanachokizungumza. Wama alaina illa balaghul mubin. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislam takbira. Waislam takbira. Inshallah dakika 15 wajirajira amezitumia vizuri kufikisha kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho. Inshallah dakika 15 kwa upande wetu zimekwisha. Mzee wangu Kaluta aanza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dibagula ameanza vizuri sana kwa sura ya 18 aya 54 aliposema tumeieleza Qur'ani hii kwa kila mfano, lakini wanadamu wanakithiri kwa ubishi. Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ameieleza kwa kila mfano. Ukiukuta ukweli fulani umeelezwa katika aya fulani kwa namna fulani, utaukuta ukweli huo huo umeelezwa katika aya nyingine kwa namna nyingine. Dibagula na wenzake wanasema kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho. Jana wameombwa tupeni aya moja tu inayothibitisha kwamba hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wanapiga chenga mpaka leo wanaendelea kupiga chenga. Aya walizozitoa ni za ajabu kabisa, wala hazisemi kwamba kuna mtume. Mfano, aya moja waliotoa kusema kwamba hakuna mtume atakayekuja baadaye ni ile aya ambapo Mwenyezi Mungu anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu washiddau alal kufar, na walio pamoja nao ni mashupavu kwa makafiri. Hii aya inasema kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho. Aya nyingine wakasema ile ambapo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume aseme qul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jamia, sema enyi watu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Hii aya inasema kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho. Hakuna aya inayosema kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho, ndio maana wanahangaika. Aya nyingine waliileta kule Mlapakoro, eti wanasema wal asr innal insana lafi khusr, Mwenyezi Mungu anaapa kwa asr. Hii aya inasema utume umekwisha. Sasa sisi tunaosema kwamba utume unaendelea, tuliapa aya kibao, na nitaanzia na aya hii ambayo amesema anaivunja. Wewe unavunja aya. Anasema Mungu alishika ahadi na manabii, wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyina, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii. Hii ni sura Al-Imran aya 82 na sura Al-Ahzab aya 8. Mwenyezi Mungu anasema hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alishika naye ahadi hiyo ngumu, wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye ahadi inasema nini? Lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Thumma jaakum rasul, kisha atawafikieni mtume musaddiqun lima maakum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi. La tu'minunna bihi, ni juu yenu kumwamini, wala tansurunahu, na kumsaidia. Hii ni sigha ya wingi. Tafsiri na maelezo anayotueleza shekhe wetu anasema kwamba hao wanaotakiwa kumwamini ni wale manabii waliokuja wawili. Kwa hiyo hapa mtume msadikishaji ni huyu Harun aliyekuja pamoja na Musa. Huyu mtume anasema ni kisha wapeni kitabu. Kitabu hichi cha kimbingu kimeanzia kutoka manabii waliopita kikaja kukamilikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikilize kwa makini pointi hii muone namna gani wanavyotaka kukuchezesheni shere. Kitabu cha kimbingu kilikamilika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu anasema hivyo, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Baada ya kukamilika kitabu ndipo anakuja huyu mtume msadikishaji. Harun na Musa walikuja kabla kitabu hakijakamilika. Kitabu kilikamilika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyo ni mtume alitakiwa aje baada ya kukamilika kitabu.
Na hawa manabii walishika ahadi hii katika zama zao walizokuwa hai. Kila nabii alishika ahadi hii kwa niaba ya watu wake, kwa sababu hakuna nabii anaweza kumkataa nabii wa Mwenyezi Mungu. Hii ni kwamba Musa alishika ahadi na Mwenyezi Mungu, na zilikuwemo bishara kwamba katika siku za akhiru zaman atakuja nabii wa siku za mwisho. Manabii wote walikuwa na bishara za namna hiyo, ndio hawa walishika namna hiyo, na mradi wake kwamba huyo nabii atakapokuja siku za mwisho, baada ya kitabu kuwa kimekamilika, watu wa dini zote wakumbuke kwamba viongozi wao wa dini walishika ahadi na Mwenyezi Mungu ya kumwamini mtume huyo na kumsaidia. Na huyo atakuja baada ya kitabu kuwa kimekamilika, na kilikamilika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma jaakum rasul, kisha baada ya kukamilika kitabu ndipo atakuja mtume musaddiqul lima maakum, msadikishaji aliye pamoja nanyi. La tu'minunna bihi, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Mradi wake ni kwamba huyo nabii aliyekuja katika zama hizi baada ya kitabu cha Qur'ani kuwa kimeshakamilika, si Muhammad huyo, si Haruni huyo, kwa sababu kitabu kilikamilika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni nabii atakayekuja baada ya kuwa tumeshapewa kitabu. Kwa ni mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiye Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam. Wewe kama unachukia na uchukie. Haya, anasema akaja na pointi ya khataman nabiyin, mwisho wa mitume. Sisi jana tulimtolea hii aya ni moja, tulimtolea aya zingine. Tulitoa aya imma yaatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati, sura Al-Araf aya 36. Mwenyezi Mungu anamwasema tena, hii tumesema kwamba rukuu ile inaanzia na qul. Qul ni habari anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme. Baada ya qul ziko tano pale mpaka inakuja hii aya ya Bani Adam. Hakuna nabii mwingine yote alipenyezwa katikati, lakini mashehe wetu wanaruka hapa hii aya 36 wanaruka, wanarudi mpaka aya 17 huko ambapo ametajwa Nabii Adam. Wanasema unaona hii aya inamhusu Nabii Adam, lakini anayeambiwa tamke ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema nini? Imma ya'tiyannakum ya bani Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayat, enyi wanadamu, bila shaka watakufikieni mitume ya Mwenyezi Mungu kutoka miongoni mwenu, watakuelezeni aya zangu. Kama hawa angekuwa ni mitume waliofika kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angesema walikufikieni mitume, lakini anasema watakufikieni mitume. Sigha imetumika hapa ni sigha ya mudhari. Hii aya ndio alivyoikwepa hivi, wanarudi asema hii inamhusu Nabii Adam, wakati qul inaonyesha kabisa kwamba hii aya inamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hao ni wanadamu wale waliokuwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio wale waliokwisha kufa kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa aya zote hizi, lakini wanazidi katika ubishi kama walivyoeleta hii aya. Tumeieleza Qur'ani hii kwa kila mfano, lakini wanadamu wanakithiri kwa ubishi. Aya zote Mungu anasema kabisa wala sio mutashabihati, hii muhkam. Bila shaka watakufikieni mitume, watafika mitume. Wanasema hata mitume watafika, walikwishafika. Wananipinga mimi, wanamfanyia ubishi Mwenyezi Mungu, sababu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Haya, jana okay, leo katika sura ya 3 aya 110, kwanza alitoa khataman nabiyin, akasema hii manake ni mwisho wa utume. Jana aliambiwa na shekhe wetu Ahmad Daud, moto, kuna moto huku nasikia na huku tunaye moto. Alimwambia kwa msingi wa aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anaposema fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mtakapokhtilafiana katika jambo lolote mlirejeshe kwa Mwenyezi Mungu na mtume. Sasa hii neno khataman nabiyin, wale wanasema khatam ni mwisho, sisi tunasema khatam ni muhuri. Tumehtilafiana juu ya aya hii. Mungu anasema farudduhu ila Allahi, mwirejeshe kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu ndio Qur'ani. Hapo itabidi tutafute ushahidi wa aya za Qur'ani ambapo Mwenyezi Mungu katumia neno khatam kwa maana ya mwisho au kwa maana ya muhuri. Wenzetu hawana aya, hawana aya. Sasa kitu wanapokuja kuwadanganya watu, unajua anasemaje? Anasema unaona, eti wanasema tuiache hii twende kwenye aya zingine. Huu ni uongo wa wazi.
Hakusema hivyo shekhe wetu. Shekhe amesema hii aya nyinyi tuna maana zinazopingana. Mungu kasema mtakapokhtilafiana katika jambo lolote mlirejeshe kwa Mwenyezi Mungu na mtume. Kwa hiyo akatoa aya 6 kuonyesha khatam imetumika kwa maana ya muhuri. Hata aya moja wa kutoa ambapo khatam imetumika kwa maana ya mwisho, alafu bado anang'ang'ania. Sasa mbishi nani hapa? Mtu ambaye ametoa aya 6 na mtu ambaye hakutoa haya hata moja, anakataa tu. Wewe baada ya kukosa aya useme bwana jamani, kama una hofu ya Mwenyezi Mungu useme jamani, kweli mimi hapa sina aya, sasa inabidi hebu tukubaliane na, lakini hataki kwa sababu mbishi. Aya inasema mwanadamu anakithiri katika ubishi. Akasema wawepo, akatoa sura ya 3 aya 110, anasema kuntum khaira ummatin, mnaamrisha nyinyi ni umati bora, mnaamrisha mema na kukataza maovu. Wenyewe pasina mtume wanafanya hivi. Hii wenyewe pasina mtume wanafanya hivi umeipata wapi? Unapachika maneno yako ndani ya kinywa cha Mwenyezi Mungu. Hakuna sehemu wenyewe pasina mtume. Nyinyi ni umati bora, mmechaguliwa kwa ajili ya watu. Sasa huu umati huu Mwenyezi Mungu ameupa madaraja umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Katika sura An-Nisa aya 70 Mwenyezi Mungu anasema wa man yuti'illaha war rasula, wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Madaraja manne kwa wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako watakaopatikana wenye daraja la manabii watapatikana, maswidiki watapatikana, mashahidi watapatikana na maswali watapatikana katika umati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoja yake ya mwisho anakuja kusema huyo Mirza akija atakuwa katika umati gani? Umati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa watapatikana manabii pia ndani ya umati huu. Watakuwa ni manabii ndani ya umati, kama vile baada ya Musa walipatikana manabii waliokuwa ndani ya umati wa Musa. Harun alikuwa ni nabii, ametueleza shekhe wetu, alikuwa pamoja, akaja kumsadikisha Musa. Yule hakuwa na umati wake Harun. Utasema Harun sio mtume kwa sababu hakuwa na umati. Utasema kina Suleiman sio mitume kwa sababu hakuwa na umati. Mitume wote watakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuwa ndani ya umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daraja la unabii limeahidiwa hapa. Waman yuti llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Kwa hiyo manabii wote akiwemo Mirza na wale wengine watakayekuja baadaye, wote hao watakuwa na umati wao ni huu umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu chao itakuwa ni Qur'ani tukufu, dini yao itakuwa ni Islam, na kazi yao itakuwa nini? Imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati, watakuwa kuja kutoa maelezo sahihi ya aya za Mwenyezi Mungu, kinyume na maelezo potofu ya mashehe wetu. Watapambana na mashehe wenye kutoa maelezo potofu, na maelezo potofu utakuta kwamba hayana ushahidi. Atakuja kusema atahamasisha watu. Haya, anasema na kila umma ulikuwa na mtume. Je, mtume mwingine atakuwa na umma gani? Ndio huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote watakayekuja watakuwa ndani ya umma huu. Huu ndio umma wa mwisho. Sawa, ni umma wa mwisho ambao ndani yake watapatikana manabii, masidik, mashahid na maswali. Hakuna nabii atakayekuja kuanzisha umma mwingine. Sasa hizi ndizo hoja zake ambazo wameleta leo kuthibitisha kwamba, lakini hakuna hoja hata moja ambayo inasema kwamba kuhusiana na kuja kwa manabii. Tulimtolea aya jana pia kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani sura 40 aya 35 alisema wale wote wenye itikadi kama za watu wa Yusuf, kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. Kama hivyo Mwenyezi Mungu amethibitisha upotevu wa wale waliopita kiasi wenye shaka, alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atam, ambao wanajadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu bila dalili yote iliyowafikia. Hebu tuonyesheni ni dalili gani wametoa zaidi ya kusema wanaambiwa toe aya inayothibitisha kwamba Muhammad ni wa mwisho. Wanatoa aya ambapo Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Nani amekataa kwamba Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu wote? Lakini hiyo aya haisemi kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho. Hii mwisho mnalazimisha nyinyi, hamna ushahidi wowote.
Sasa walladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atam, wanajadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu bila dalili yoyote iliyofikia. Kabura maktan inda Allah, ni jambo lenye kuchukiza sana mbele ya Mwenyezi Mungu ambalo analiongelea. Kusema kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wanamsubiri Isa bin Maryam. Hebu atueleze khataman nabiyina ina maana gani wakati unamsubiri Isa bin Maryam? Na mtume katika Sahihi Muslim babu dhikri Dajjal amesema kwamba Isa atakapokuja atakuwa ni mtume. Sasa hao kwa sababu ya kukuta kata kudanganya watu inabidi walazimike kusema kwamba Isa atakapokuja hatakuwa mtume. Tumewaomba toka kule Mlapakolo mpaka hapa, tupeni hadithi moja hata dhaifu inayosema kwamba Isa atakapokuja hatakuwa mtume. Hawana, na hakuna hadithi ya namna hiyo, bali kwa hadithi sahihi ndani ya Muslim inasema atakuwa ni mtume. Sasa kama Isa atakuwa ni mtume, khataman nabii, utasemaje kwamba ina maana mwisho? Kama kuna aya zinasema mitume watakuja, utasemaje khatam ina maana mwisho? Tafadhalini mashekhe, wafundisheni watu elimu iliyo ya usawa, na ni elimu inapatikana Ahmadiyya.
Waislamu takbir, takbir! Dakika 15 mzee wangu Kaluta amezitumia, lakini mzee wangu Kaluta tokea mwanzo alikuwa akimtaja mzee Kabunda, mzee Kabunda, mzee Kabunda. Haya, mzee Kabunda, tumia dakika 10. Mzee mwenzio huyo, ina naye, inuka naye taratibu taratibu. Waislamu takbir, takbir!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Kaluta hapa katoa mlolongo wa aya, lakini hakuna hata aya moja aliyotoa ambayo inaonyesha kwamba baada ya Nabii Muhammad kutokuwa na utabiri wa kuja mtume mwingine. Hakutoa. Kitu alichotoa hapa ni malalamiko tu. Alafu kwa bahati mbaya akaja akamgusa Nabii Isa. Nabii Isa wa nini we mwenzangu wewe? Yaani unanitia aibu wewe, mtu wa Tabora, mimi mtu wa Tabora. Sasa sijui namna gani. Wewe sio mtoto wa mzee Kaluta kule Tabora wewe. Sasa unataka kukataa nini? Kigoma alihamia Tabora. Mimi mzaliwa wa Tabora, mkulia wa Tabora na kujua wewe. Sasa sikiliza basi. Aya umetoa wewe hazijabashiri wala hazijatoa kwamba baada ya Nabii Muhammad kutakuja mtume. Hazijatoa kusema hivyo. Sasa sikiliza, mimi natumia tafasiri yenu hiyo hiyo. 21 Qur'ani aya ya 108. Natumia hiyo hiyo ya kwenu.
21
108 ndani ya
8 inasema hivi: nasi hatukukutuma ili uwe rehema kwa walimwengu.
Aya hii Mwenyezi Mungu anasema hatukukutuma wewe Nabii Muhammad ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Soma ufafanuzi wake, wamefafanua wao wenyewe.
Haya, ufafanuzi wake, na hii aya hii inahakikisha ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya manabii wote.
Umeona, inahakikisha ukubwa wa Nabii Muhammad juu ya mitume wote. Endelea.
Wao kila mmoja alitumwa kwa watu au makabila maalum,
Unaona, kila mmoja katika hao waliomtangulia Nabii Muhammad walitumwa kwa watu maalum au kwa kabila maalum. Maliza sasa.
lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sikiliza vizuri Kaluta, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam nini?
ametumwa kuwa rehema kwa dunia nzima.
Takbir. Sasa kama yeye ni rehema kwa dunia nzima, pana mapungufu gani aje Ahmad Ghulam Mirza? Yeye ni kwa dunia nzima, kuna kipi kilichopungua mpaka aletwe mtu wa Kashmiri?
India.
Yaani muwe mnaangalia mkitengeneza hoja, muwe mnatengeneza hoja za msingi. Hapa Tanganyika huyu anajua kabla ya kuja huu mageuzi haya palikuwa kila mmoja ni chifu. Babu yangu Mifundikila alikuwa chifu, kila sehemu palikuwa na chifu. Baada ya kuja nani hii utawala mwingine, ikawa Tanzania nzima inaongozwa na rais huyu mmoja. Kwa hiyo wale wa masehemu sehemu sasa hawapo. Sasa aje leo hapa Morogoro pawe pana rais wake, inakubalika? Kikwete wa dunia nzima, wa Tanzania nzima, huyu mwingine wa Morogoro katoka wapi? Jamani, mwe mnajifikiria mjihurumie hata hili nalo, mkachomwe kwa Mungu kwa sababu ya hili, kwa ujanja ujanja wenu. Tafasiri yenu hiyo irudie 107 ya mzee nani Abdallah Saleh Farsi.
Haya, 107
Na kutengenezea misingi ya hoja, sio kulalamika. Mzee mwenzangu 107.
Inasema hivi, mitume waliotangulia kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sikiliza, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad,
kila mmoja alipelekwa kabila yake
Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake. Mtume Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Takbir. Huyu ndiyo topu wa ulimwengu mzima. Sasa huyu mnayemtetea nyinyi, yeye ni mtume wa watu gani? Ikiwa Nabii Muhammad kwa ulimwengu mzima, yeye kaja kwa fungu lipi? Ili nalo linahitaji mpaka mmalize chuo kikuu Kaluta au mmalize darasa la 7 kulijua hili. 25:51 Qur'ani.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na kama tungelitaka
Mungu anasema kama tungetaka
tungepeleka katika kila mji mmoja wao,
kila mji angekuwepo mwonyaji. Morogoro angekuwepo mtume, Dar es Salaam angekuwepo mtume, huko Kashmiri angekuwepo mtume.
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Kwisha, hakuna gepu tena ya kuja mwingine hapa afanye kazi gani? Ikiwa tayari Nabii Muhammad ni kwa watu wote, Wahindi sio watu, Waarabu sio watu, watamkwepa Nabii Muhammad wakimbilie kwa huyu nani hii Ghulam Mirza? Pana gepu gani hapa ya kupenya huyu? Rafiki yangu vipi wewe unaonekana personality yako nzuri, unashindwa kutengeneza hoja? Tangu mmetakiwa mtoe aya inayothibitisha kuna utume utakuja, hamna. Kwa hiyo Nabii Muhammad yeye ndiyo top wa ulimwengu mzima. 35 45 46 Qur'ani.
35
Anzia aya 33 45 46 Qur'ani.
35 45
33 45 46 Qur'ani.
33 45 inasema hivi: ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
46 Qur'ani. Angalia, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
kwa yakini sisi tumekutuma,
Mungu anasema kwa yakini sisi tumekutuma
tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri
uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na muonyaji.
na mwonyaji, na uwe mhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu
Yeye ndiyo muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini yake, na uwe taa itoayo nuru, na wape habari njema Waislamu ya kwamba wana fadhila kubwa itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Subiri. Nabii Muhammad kaipewa utume na Mungu ili awe muhitaji wa watu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Huyu Ghulam Mirza Ahmad kapewa utume na nani? Mtoe walau aya moja kwamba aya hii anamteremshia. Mtoe, mtatoa, tunajua za kichwani, kama alivyosema mwenzangu hapa. Sisi tunasema, sisi tunasema. Nyinyi mkisema si mmesema, kwani mnaziwiwa? Ninyi mnasema ndiyo, si mmesema? Kwani si hata Wakristo wanasema Paulo ni mtume? Kweli ni mtume? Si wamesema? Sasa na nyinyi mnasema, tutawaziwieni kusema, semeni. Lakini topu wa mitume, mwisho wa mitume ni Nabii Muhammad peke yake. Hakuna aya wala nani hii sura yoyote ndani ya Qur'ani inayobashiri kwamba baada ya Nabii Muhammad atakuja tena mtume nyuma yake. Hiyo rafiki yangu hakuna. Sura 114 aya 6236 hupati hata moja, hamna. Ila maneno maneno ya ujanja, sisi tumesema, sisi tutasema, ila hayo mengi tu, si mnasema, lakini ushahidi hakuna. 34:28 aya ya mwisho hiyo.
34:28 aya mwisho hii, ukapumzike mzee, hawana hoja hao. Inasema hivi, na wanasema,
Na wanasema 34:28 Qur'ani.
inasema
Qur'ani 28:38, maliza.
24 28 34. Aha,
Tunataka tumalize.
maliza baba.
Bado mbili.
28 34.
Basi bado mbili, bado mbili. Nitashindwa kusherehesha. Basi nitashindwa kusherehesha. Acha, subiri. Nyinyi jamani, mnachotakiwa mkija hapa, mnatakiwa mtengeneze hoja wapi Qur'ani inasema kwamba baada ya Nabii Muhammad utume unakuja. Halafu mtutengenezee hoja, huyu mnayemtakia utume Kapewa utume na nani? Na alipofunuliwa utume ilikuwa wapi? 96 aya ya kwanza, upesi, soma ufafanuzi chini.
96 aya ya kwanza inasema hivi, najua
Soma chini upesi ufafanuzi.
nasoma chini. Tumetangulia kusema katika sura ya Duha maelezo ya 8, Bwana wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni mwingi na wasiwasi mwingi wa kuona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuongoa. Mwisho akaamua jaribu kalima ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu. Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hirai karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamwita, ewe Muhammad, mimi ni Jibril, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Ndiyo. Subiri. Umeona aya hii? Mtume alitokewa na malaika akaambiwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe. Mnayo aya hiyo? Ghulam Mirza alitokewa na malaika akaambiwa wewe ni mtume wa viumbe. Sasa mnakaa mnasema si tunasema, si tunasema. Haya maneno yenu ya kusema semeni, si maneno ya mitaani tu. Semeni. Hizo zinakutosheni, tunakungojeni kwenye maswali.
Waislamu takbir! Takbir! Waislamu sijasikia raha maswala. Mzee wangu mzee Kaluta alikuwa akimtaka mzee kutoka Mwanza, nimemletea mzee Kabunda, kamsikia. Tumia dakika 10 mzee wangu mzee Kaluta, tumia dakika 10.
Asante, nimemsikia mzee Bunda kutoka Mwanza na machachari, lakini hana aya, anasema tukutoa aya. Hebu atafsiri sasa hivi, ya bani Adam imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati. Hii ni sura Al-Araf aya 36. Mwenyezi Mungu ameteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikisema, enyi wanadamu, bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, watawaelezeni aya zangu. Shekhe wetu hapa anakuja anasema hajatoa aya yoyote. Sasa huu ndio ubishi. Ukisikia ubishi ndio huu. Anakuja hapa, yeye alitakiwa kwanza aseme jamani, hiyo aya haisemi hivyo, inasema mitume hawaji, lakini aligusa hapa. Acha ubishi. Haya, amesema, ameanza kusema tumekutuma ili uwe rehema kwa ulimwengu wote. Kama ni rehema kwa dunia nzima, kuna haja gani ya Mirza? Sasa tuelewe kwanza, je, utume ni laana ni rehema? Nabii Musa anawaambia watu wake, wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiyaa wa ja'alakum muluka. Musa anawaambia watu wake, enyi watu wangu, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu alipokufanyeni manabii na akawafanyeni wafalme. Sasa kama Muhammad ametumwa neema kwa ulimwengu mzima, akikosekana nabii katika umati wake, hiyo sio rehema tena, sio neema tena, itakuwa ni laana, kwa sababu unabii si laana, unabii ni rehema. Kwa hiyo ni lazima wapatikane, na Mungu anasema katika sura 4 aya 70, hakuigusa shekhe wetu, kaja kupiga tu kelele hapa, staili zile za kitabora tabora zile. Aya si waman yuti illaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin washuhadai wasalihin, na wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hao ni miongoni mwa wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu, manabii, masiddiq, mashahid na maswali. Shea kuiguse na nilieleza hii, anakuja sema mtoe aya, aya tunatoa, wanasema mtoe aya. Sasa kama huu si ubishi ni kitu gani? Haya, anasema Muhammad kaja kwa watu wote. Je, huyu kwa nani? Muhammad amekuja kwa watu wote. Musa alikuja kwa wana wa Israeli wote. Wakina Harun walikuja kwa nani? Si kwa wana wa Israeli hao. Kulikuwa na kosa lolote? Mitume wote waliokuja baada ya Musa ndani ya wana wa Israeli walitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli wote. Kwa hiyo mitume wote watakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanamwakilisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakuwa ni mitume kwa ajili ya watu wote. Hii ni falsafa nyepesi kueleweka. Mtume yote atakayekuja kumwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa anawakilisha watu wote. Mabalozi wetu tunaowapeleka kule London kutuwakilisha, wanawakilisha Watanzania wote. Hiyo ni mambo mepesi kueleweka. Nyika angalieni, kalieni ushabiki tu. Anasema akatoa sura 33 45, ewe mjumbe, tumekutuma uwe shahidi, yani aite watu kwa idhini ya Allah, Mirza kwa idhini ya nani? Mtume yeyote akija anakuja kwa idhini ya Allah. Mtume yeyote anayekuja kama ni mwongo, Mwenyezi Mungu anamwangamiza, hampi muhula wa miaka 23 kama ule aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasema walau takawwala alaina ba'd al-aqawil, kama Muhammad angeziwa baadhi ya mambo akasema ni ufunuo wakati sio huu, la akhadhna minhu bil yamin, tungelimkamata kwa mkono wa kulia, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata mshipa mkubwa wa damu, fama minkum min ahadin anhu hajiz, na kuna yeyote angeweza kutuzuia. Kwa hiyo nabii mwongo yote akija, kipimo chake ni miaka 23 kuanzia ufunuo wa kwanza aliyoupata. Hadhrat Ahmad alipofikisha miaka 23 akatoa challenge kulingana na aya hii, nionyesheni nabii mwongo ambaye Mungu alimpa muhula miaka 23. Atakayeweza hivyo nitampa zawadi. Hakuna mtu aliyetokea toa kuja kupokea zawadi, kwa sababu hakuna muongo yote ambaye Mungu alimpa muhula miaka 23. Lakini yeye kuanzia ufunuo wake wa kwanza kuitwa nabii, anasema kuna kitabu cha Tadhkira imejaa funuo nyingi sana. Huko funguo anasema ya Ahmad, tumekuchagua wewe, barakallahu ya Ahmad, barakallahu lak. Ewe Ahmad, Mwenyezi Mungu amekubariki wewe. Ya Ahmad, inna ja'alnaka almasih ibn Maryam. Ewe Ahmad, hakika tumekufanya wewe kuwa Masihi mwana wa Maryamu. Hizi ni bishara alizozipata Sayyidina Ahmad, na ukitaka funuo alizopata Sayyidina Ahmad utazipata ndani ya vitabu vyake. Kitabu cha Tadhkira tumekusanya funuo zote alizopata Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Huo upo na ushahidi kwamba yeye ni mkweli ni kwamba alipata muhula. Ushahidi kwamba yeye ni mkweli, alitoa bishara ambazo zikaja kutimia. Bishara kama Nabii Zakaria. Zakaria alitoa bishara alipojiwa na malaika kufahamishwa kwamba utapata mwana atakayekuwa hivi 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 hivi. Na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alifanya istikhara, akapewa bishara utapata mwana atakayekuwa na sifa hivi, sifa 52. Na baada ya miaka mitatu yule mtoto alizaliwa na zile sifa zote 52 zilitimia. Mashekhe wakubwa wakubwa, mwanazuoni mmoja mkubwa aliwaambia, nyinyi mashekhe mna wale makafiri, Mtume sallallahu mpaka anaonyesha ile ishara kupasuka kwa mwezi. Wakina Abu Jahl wasema hamna, si kitu, uongo huo. Sasa watu kama watatokea hapo wataanza kupiga kelele, toa aya, toa. Wanatolewa aya, unasema tolewe aya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitoa bishara nyingi sana za kuhusiana na kuja kwa huyu Masihi al-Maud ambaye Ahmad alitangaza ulimwengu kwamba yeye ndio Masihi al-Maud. Alisema kwamba yeye ndio atakayekuja kuthibitisha zile ishara za saa. Asante Shekhe, naona yeah. Isa bin Maryam ndio nabii ambaye Waislamu tunamsubiri na shekhe wetu huyu anamsubiri. Anasema mtume akija aje kufanya nini? Yeye anamsubiri Isa bin Maryam aje kufanya nini? Maana yale maswali yote aliyouliza anatakiwa ajiulize yeye, kama angekuwa amsubiri Isa bin Maryam hapo kweli. Sasa jinsi anavyomsubiri Isa bin Maryam ni kudhalilisha kabisa Uislamu. Anamsubiri Isa bin Maryam yule aliyetumwa kwa wana wa Israeli ndio aje kuongoza Waislamu. Tizameni mashekhe wenu itikadi yao juu ya Isa bin Maryam. Ndio maana wanang'ang'ania hajafa, yuko mbinguni, ili yule yule ndio aje kuongoza nyinyi Waislamu. Sisi tunaambia yule kishakufa, huyo atakayekuja ni wa mfano, na Mwenyezi Mungu amesema hivyo, wala madhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasuddun. Na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano, ndipo watu wako wanaopigia kelele. Ibn Maryam wa mfano amekuja kwa dhati ya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam. Mashekhe wetu wamelala na wanajaribu kukupulizieni na nyinyi mpate kulala usingizi wa fono. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa bishara nyingi sana za kuja kwa Isa bin Maryam. Jana imetolewa aya ya Qur'ani ambapo Nabii Isa bin Maryam alitoa bishara ya mtume atakayekuja jina lake litakuwa ni Ahmad. Hadithi za mtume zinaeleza wazi kwamba Isa bin Maryam atakapo Imam Mahdi jina lake litakuwa ni Ahmad.
Mashekhe wanakazania tu huyo huyo ndio Mtume Muhammad. Mtume Muhammad lini aliitwa katika Uislamu? Aya mbele inasema yud'a ila alislam, ataitwa katika Uislamu. Hapa hawajafika hapa, wanapakimbia, wanakudanganyeni tu. Hiyo aya inasema huyo Mtume Ahmad atakapokuja Waislamu watamuona ametoka nje ya Uislamu. Kama toka siku zote mnashuhudia hapa, wanasema hawa sio Waislamu hawa, wametoka nje ya Uislamu hawa, inabidi tumsilimishe Kaluta hapa. Umeshasema sasa hii ilishatabiriwa ndani ya sura As-Saf aya ya 8, wa huwa yud'a ila alislam, watatuona tumetoka nje ya Uislamu, watatuita katika Uislamu. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo anayetaka kuongoka basi anakaribishwa katika uongofu, anayetaka kuendelea kufuata ushabiki shauri yake.
Waislamu takbir, takbir! Waislamu, ni muda wa maswali sasa na majibu. Hii mada mimi nasema leo ndio pishi, na dakika maliza mzee Kabuna atatumalizia hii mada. Kipindi mwalimu wangu Marigwa anajiandaa kwenda kuwachapa swali, anajiandaa. Mzee Kabunda, tumia dakika 7 kuongea na Waislamu kwanza. Kutoka Mwanza kuna habari gani? Tumia dakika 7 inshallah. Huyo bwana mzee Kaluta leo yake hapa haulizi swali mzee wangu Kaluta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi ni raha juu ya raha. Sasa wahadhiri, tuna kazi hizi mbili. Kwanza kujadiliana na Wakristo, halafu kujadiliana na watu wengine ambao wanakuja kwa mgongo wa Uislamu, lakini na wao wanataka kufanana na wale wale. Kwa hiyo tunakuwa na kazi mbili. Tunafanya mijadala na Wakristo, halafu tunafanya mijadala na hawa jamaa. Mabwana, hii ni kazi kubwa sana. Mnayo haki kutusaidia kwa kila hali. Maanake sisi tulikuwa tunategemea tunapambana na watu ambao Mwenyezi Mungu kawataja katika sura ya 3 aya 64, tuwaite tujadiliane nao na tuwaambie kwamba hakuna Mungu ila ni mmoja. Lakini kwa bahati mbaya tayari na kuna wengine nao wamekuja wameongeza mzigo, wanadai kwamba utume unaendelea na yuko mtume mwingine. Sasa imekuwa ni vurugu mechi tupu, huku tupambane na Wagalatia, turudi huku nako tupambane na wengine, yani vurugu juu ya vurugu. Kwa hili Waislamu linahitaji nguvu za ziada, na hapa inahitajika ni kwamba hawa mabwana hawa kwa kuwa wanaitumia Qur'ani na wanafanya mzunguko ndani ya hiyo hiyo Qur'ani kubadilisha aya kutoka kwenye uhalisia wake na kutengeneza nafsi zao zinavyotaka, basi hawa wanaweza wakawa ni watu hatari zaidi kuliko wale Wakristo tunaowajua hawa, kwa sababu wanaitumia Qur'ani ile ile kuzunguka zunguka umomo. Ndugu yangu kaja hapa hakutoa aya yoyote zaidi ya malalamiko tuna ngonjera, ndicho alichokitoa. Hakutaja aya. Oh, sijigulamu mwaka 1800 mwezi ulipatwa. Mwaka jana mwezi wa Ramadhani jua lilipatwa. Je, nayo vile vile vipi? Yeye anataja habari ya mwaka 1000 limeshapatwa mara nyingi. Juzi juzi lilikuwa Afrika ya Kusini mwaka juzi lilipatwa jua tena. Yeye ili hajui, lakini kwa sababu nafsi yake ndio vinavyotaka, basi tumwache aende hivyo hivyo. Sikataka yeye mwenyewe. Watukufu wa Islamu, nimesimama hapa kwa kazi moja. Ninakuombeni, ninakuombeni kwa kazi hii mnayoona tunayoifanya, basi wallahi nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnatakiwa nyinyi mjitoe. Sisi kazi yetu ni kusema, uwezo hatuna wa kifedha. Hawa wenzetu wana mafungu, sisi hatuna fungu. Ndio maana mnaona wahadhi tuliopo hapa hata baskeli hatuna. Hatuna mafungu. Wenzetu wanakuja na gari hapa, sisi hatuna. Sasa tunawaombeni nyinyi, ndio nguvu kazi yetu nyinyi, na nyinyi ndio wadau. Ninaomba watukufu wa Islamu, kwanza katika uwanja huu, kama Mungu akipenda, tukusanye kiasi cha shilingi 200,000. Mnasemaje watukufu wa Islamu? Narudia tena, Waislamu mnasemaje? Sasa ninakuombeni tupate kama watu watano wa shilingi 10,000 10,000.
Halo, halo, asalamu alaikum. Mimi ni mwenyekiti upande huu. Tumewaelezea leo asubuhi wakati wa kuomba omba hatutakuwepo. Kwa hiyo kama mnaendelea shughuli zenu hii, mnataka kuondoka, hatukai hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu anatupa. Hawa pia wamuombe Mwenyezi Mungu anaweza kuwapa.
Nyinyi mnatoa hela India, nyie msidanganye watu nyie. Namna gani unafikiri mimi siwajui nyie?
Asalamu alaikum, asalamu alaikum basi.
Waislamu leteni sadaka zenu.
Tunaomba tupate watu watano wa shilingi 10,000 10,000. Nani atakuwa mtu wa kwanza kuleta? Tunamwomba Mwenyezi Mungu, utainua Mwenyezi Mungu mikono atakuletea hela? Hakuna Mungu wa namna hiyo inue mikono ateremshe hela, hakuna. Msitake kudanganya watu. Tunaomba sadaka zenu Waislamu, kila mwenye sadaka yake una shilingi 10,000, tunaomba wenye shilingi 5,000 basi muinuke mtuletee, msiwasikilize hawa. Kazi tulionayo ni ya jihadi kubwa. Mwenyezi Mungu kateremsha haya Waislamu watoe. Kateremsha haya kila alipotaja nani swala chini kataja kutoa. Sasa huyu anasema tunamuomba Mungu namna gani? Hizi aya ambazo Mwenyezi Mungu kataja kutoa za uongo. Tunaomba Waislamu kila mwenye hela yake ainuke alete. Nyinyi mkikimbia mmetuogopa. Hii mmetuogopa tu, hakuna kingine. Naomba watukufu Waislamu, kila mwenye sadaka yake, una shilingi 10,000 inukeni. Huu ndio ushindi, ushindi wa ukweli ndio huu. Tunakuombeni. Hivi nyinyi ni ukweli. Qur'ani hii mliotafasiri, Mwenyezi Mungu kasema toeni. Sasa kama ninyi mnatumia